Wa mashindano ya Chani 2024 ambayo yanafanyika 2025. Kwa hiyo mapokezi ni makubwa sana na ni mazuri. Mimi namshukuru Mungu. Yeah.
Umekuwa ukionekana ukisapoti sana timu ya taifa. Nini ambacho kinakumotivate hasa kuwa karibu sana katika timu ya taifa tofauti na wasanii wengine?
Ni uzalendo. Ni uzalendo. Uzalendo na kutokuwa na tamaa. Kwa sababu watu wengi wanafikiri wanasubiri kupigiwa simu ili wafanye kitu. Lakini mimi huwa sisubiri simu, natumia gharama zangu na kufanya hichi kitu kwa ajili ya nchi yangu. So mimi natumia uzalendo. Umenielewa? Mimi ni mzalendo ambaye nimeamua kuvaa bomu kwa ajili ya nchi yangu. So hamna kitu kingine, ni uzalendo tu. Yeah.
Hivyo tunaweza kusema kuwa wasanii wengine wamekosa uzalendo kwa timu ya taifa.
Inawezekana kwa sababu kama hawafanyi kitu ina maana watu sio wazalendo. Kwa sababu kama mtu ni mwanamuziki na unaweza kufanya kitu kwa ajili ya nchi yako, kwa sababu tunaona tuna support Simba, tuna support Yanga, tuna support Azam. Utakuta wasanii wengi karibu na Yanga Day, Simba Day ama siku ya mwananchi wanatoa nyimbo, si ndio? Kwa nini wasifanye hivyo kwa ajili ya nchi yao? Yaani afu ni jambo la Chani. Yaani imagine ni Chani, mashindano makubwa ya pili Afrika, alafu watu wamekaa kimya hata hawasapoti. So ni uzalendo wanakosa, lakini huwezi kuwalaumu. Uzalendo hauambukizwi, uzalendo haushinikizwi, uzalendo ni mtu unaamua mwenyewe. Yeah.
Ujumbe wako kwa wasanii wenzako ambao wamekuwa wako chini kuisapoti timu ya taifa kwenye jambo kubwa kama hili.
Mimi nafikiri huwezi kumlazimisha mtu kufanya kitu, lakini wajaribu kuwa na aibu na serikali yao na viongozi wao ambao wao ndio kila siku yakitokea majambo ya serikali wanaitwa kwenda kufanya. Tena sisi wengine tunakuaga nyuma sana. Kwa mfano mimi huwezi kunikuta anaitwa sana kwenye majambo mbalimbali, labda Dodoma au wapi, umenielewa? Lakini ndo mtu ambaye mzalendo namba moja wa nchi yangu. Kwa hiyo nafikiri wao wanajistukia pia sometimes kwamba sisi ni tupo kwenye hii nchi na hawa viongozi wao wanatutumia kwenye majambo yao na kwenye jambo kama hili la nchi. Alafu hili jambo si serikali ndio inafaidika peke yake, kila mtu mwenye anaweza kuwa na fursa kwenye Chani. Kwa hiyo mimi niwaombe tuungane kwenye hili jambo tuweze kusaidia promotion ya Chani, watu waweze kujaa uwanjani, lakini pia watu wabunifu, wafanyabiashara, watu mbalimbali waweze kutumia fursa ya Chani. Yaani Chani iache alama kwenye nchi yetu. Yaani siondoke Chani alafu watu hawajapata faida yoyote. Iondoke Chani na faida. Tujue kwamba bana mtu fulani alifanikiwa kutokana na Chani. Umenielewa? Kwa hiyo ndo kitu naweza kusema. Asante.
Lakini unaonaje mwitikio wa Tanzania mpaka hivi sasa, kwa sababu wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao unazunguka na hamasa hizi mwanzo mpaka hii leo. Unaonaje mwitikio basi wa Watanzania mpaka hivi sasa?
Mwitikio of course mzuri. Nafikiri unaona mwenyewe kila kampeni ambazo tunaendelea kuzifanya hamasa, watu wanaongezeka, watu wananunua jezi. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanapigiwa sana, kwa sababu watu wamesikia ukinunua jezi, ukinunua tiketi unapata jezi. Napigiwa simu vibaya mno kwamba bana tutajaa uwanjani, tunaomba jezi, umenielewa? So ina maana uzalendo umeongezeka kwenye nchi yetu tofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa sana, na mimi niwashukuru wa Tanzania na nawaomba tusiache hii kitu. Yeah.
Ipi siri ya maandalizi haya, kwa sababu kauli mbiu imekuwa ni ya viwango vya juu ya kusema ya kwamba hili Tanzania linabaki. Kipi gani ambacho kimeweza kutoa imani kubwa na kuweza kutoa kauli mbiu kama hii?
Unajua kauli mbiu ni kwa sababu umeona mashindano yale AFCON au mashindano mengine ya kimataifa yale, hatukuweka slogan hii ya kwamba linakuja nyumbani. Nafikiri ni kwa sababu asilimia kubwa ya players wa nchi za wenzetu wanatoka Ulaya. Lakini mashindano haya ya Chani ni wachezaji wa ndani, na sisi kwenye wachezaji wa ndani tunao wengi professional players ambao wamecheza mashindano makubwa kwenye Simba, Yanga, Azam, Singida, umenielewa? Ni watu wenye uzoefu na ni asilimia kubwa ya wachezaji. Ukiangalia nchi zote zinazokuja hawaji na mastaa wa timu, si ndio? Sisi hapa mastaa ni wengi na ndio ambao wanacheza professional football. So mimi nafikiri asilimia kubwa ya wachezaji wetu ni professional na ndio maana wanasema linakuja. Naamini.
Kwa kumalizia, umezungumza ya kusema ya kwamba miongoni kati ya faida ambazo watazipata Watanzania, sisi kama Watanzania, umezungumzia wakina mama lishe, biashara mbalimbali zitaondoka, lakini faida kwa vijana wetu wa Kitanzania ambao watashuka uwanjani na kuliwakilisha taifa, Watapata faida zipi kwenye mashindano haya ya Chani?
Kwa wachezaji, of course unajua mashindano ya CHAN sasa hivi hali imebadilika. Watu wa AFCON kwa mfano, kwenye mashindano ya AFCON, si ndio? Ni mashindano ambayo watu wengi wanaenda kuangalia wachezaji, lakini wale ni wanakuwa professional zaidi, si ndio? Lakini kwenye haya mashindano ya ndani mawakala wengi sana, maajenti wengi sasa hivi wanaangalia mashindano ya CHAN, wale wachezaji wanaocheza ndani kwenye nchi zao, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba watu wanaocheza ndani ya nchi bado hawajavuka boda, umenielewa? Kwa hiyo wanahitaji exposure zaidi ili waweze kuvuka boda. So mimi naamini wachezaji wetu wa Tanzania ndo wakati wao wa kuonesha kilicho bora, kuonesha 100%. Wanaweza wakapata maajenti wakubwa sana nchi za nje na wakachukuliwa.
Wanaweza?
Wanaweza wakapata maajenti wakubwa na wakapata timu kubwa sana za kuchezea hata Ulaya ama sehemu mbalimbali, kwa sababu CHAN ndio mashindano ya kwanza kwa kuwa na maajenti wengi Tanzania.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa na wanakuunga mkono juu ya support ambazo unazionyesha kuzunguka na hamasa hizi kuhakikisha kwamba unawahamasisha Watanzania maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kupitia vyombo vya habari wanaweza kuhabarika na kuhamasika mpaka wale ambao wako mikoani. Ulikuwa una lipi la kuambia sasa Watanzania kwa ujumla?
Cha kwanza ni uzalendo. Tuwe wazalendo, tujae kwa Mkapa kila mechi, sio mechi moja. Tujae katika kila mechi, tuvae jezi, tuwe na bendera zetu za nchi, tukaisupport timu yetu ya taifa. Hii ni timu yetu, hatuwezi kubadilisha, na hii ni nchi yetu. Hiyo ndio kitu naweza.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi?
Wachezaji wote wa timu ya taifa, kila mchezaji anayevaa nembo ya timu ya taifa namkubali. Sio tu mchezaji, hata shabiki anayevaa nembo ya taifa mimi shabiki yake. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.